Waganga e, waganga o, waganga e. Waganga o, waganga e, waganga o.
Kwa waganga kweli mnajiamini? Kwa nini mkimbilie ndani? Tokeni nje mjue balaa yetu.
Wape wape.
Tumechoka kwa uganga gani mliokuwa nao? Sura kama mnajiandaa kung'onga wewe wakubwa nyie, tokeni nje. Shoga yangu wape.
Yaani nyinyi si mnajifahamu mnajua kutia mimba. Mwaka huu mnatia mimba nyinyi nakwambia. Nakwambia ni hivi. Na mwaka huu nyinyi mnaama.
Tena shoga yangu ni sawa.
Wape shoga yangu wape.
Nasemaje? Nyinyi mko mtujui. Hata kama mko mtujui labda mtatujua vizuri. Kwa uganga gani nyinyi mkakaza kuchanganya kijiji kizima, hatuna raha, hatuna amani kwa ajili yenu. Mmekuja kutuambia.
Pole sana ndugu yangu.
Hayo yote niliyokuelekeza ndio aliyokajitokeza kule niliko nikatoka. Kwa hiyo mimi saizi ninashukuru, na mimi mwenyeji wangu hapa ndio wewe wa kusema mwanangu, tukalawile hivi tufanye hivi, sababu mimi ninajua wewe hapo umenizidi, una vitu ambavyo tukishirikiana tunaweza.
Sawa.
Mimi hapo mwenzako janja janja tu ninajua dawa za UTI, dawa za kuwapa watu ujauzito, mimba mtu akashike na mke wake, dawa za chichomi chichomi chichocho. Kwa hiyo mambo makubwa makubwa yale siyajui, kwa sababu wewe una uwezo, najua tutafanya kazi kwa kushirikiana na biashara yetu itakuwa nzuri.
Ila ndugu yangu mimi nilichokuitia hapa, tushirikiane kwenye kazi hizi. Kazi zetu hizi tushirikiane. Mimi na bosi wangu. Ila bosi wangu amesafiri. Ila ameniachia nyumba ambayo mimi ndo natibia wagonjwa hivi.
Kwa hiyo wewe alikusaidia bosi, huyo ndio unasema amesafiri.
Yeye amesafiri na hatarajii kurudi leo wala kesho.
Kwa hiyo hapa sasa hivi unafanya tu kazi ndogo ndogo za wateja wengine. Ina maana yeye akisharudi ndio utafanya kazi yake sasa.
Ndo naingia kwenye kazi yake.
Lakini vipi huko wateja wapo?
Yaani huko wateja wapo wengi sana. Yaani kuna muda mpaka mwenyewe jasho zinatoka.
Wadada wazuri wazuri.
Yaani hatari. Yaani unakuta mwingine anakuja kukuambia mimi mama yangu hivi. Yaani unakuta mrembo kabisa kabisa mrembo.
Huko si Dar es Salaam, kwa hiyo watu wanaamini sana uchawi au kulogwa. Yaani mtu huko akiumwa anakuja kwa waganga. Akiumwa anakwenda kwa waganga, anajua kwamba amelogwa. Wengine anakuaga malaria hawajui. Sasa sisi ndio tunakula humo humo.
Kila mtu anakula kazini kwake.
Ndio kila mtu anakula kazini kwake. Waganga oye!
Oi.
Kazi iendelee.
Waganga e, waganga o, waganga e. Waganga o, waganga e, waganga o. Hao waganga wanasababisha tunauana.
Sisi tuna matatizo mimi na shoga yangu. Tulishai kwenda kwa mtaalamu lakini hatukufanikisha. Kwa hiyo kuna mtu tuliongea naye tukamwelezea, akasema kwamba kuna mtaalamu, tuko wawili. Kuhusu hela wewe hata usijali. Tutatafuta, tutakuja nayo.
Kwa hiyo amekubali kutusaidia.
Ndio hivyo ndugu yangu nimeongea naye na amesema kwamba kuna hela inahitajika
Shilingi ngapi?
50,000 kwa watu wote wawili.
Sasa kama nilivyokuambia, cha msingi ni wewe kuzingatia masharti niliyokuambia. Sio
Sawa mganga.
asubuhi, mchana na jioni.
Sawa.
Yaani usikwepeshe hata siku moja. Dawa usikwepeshe hata siku moja. Yaani hata mchana ile usipitishe.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo na ile ya mwanzo
Na ile fanya hivyo hivyo kama nilivyokuambia.
sawa, nimekuelewa.
Haya, hamna shida.
Kwa hiyo
Ila usisahau kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, kesho uje.
sawa.
Haya basi.
Haya mganga, kwa heri.
Haya, sawa. Wewe nina maongezi na wewe.
Waganga e, waganga o, waganga e. Waganga o, waganga e, waganga o. Hao waganga wanasababisha tunauana. Hao waganga kwangu mimi hawana maana. Waganga wanalala na wake.
Swali nilokuambia kwenda kwa mtaalamu liko pale pale.
Labda nikwambie kitu kimoja. Tatizo lako wewe sio mwelewa. Na kutokuwa kwako mwelewa umesababisha hata wewe rafiki yako pia awe na tabia kama za kwako. Swala kama ilikuwa halina uzito au ugumu wa kufika hatua ya kuanza kutafuta waganga au wataalamu watatulie hizo shida, kwa sababu siku zote mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kusikia, anaposhawishiwa ndo anashawishika na anafanya kile kitu ambacho ameshawishiwa. Lakini nyinyi hata nikiongea nini hamtaki kunielewa. Mnafikiri mimi nafanya nini hapa? Zaidi ya kusema tu haya nendeni kwa kuwa nyinyi mmetaka kwenda. Lakini kiuhalisia hilo swala litakiwa kwenda huko, ibidi mtulize akili zenu, mjue njia gani nyingine ya kufanya.
Alafu nyie mbona siwaelewi?
Sio tuelewe huyu hapa sifa. Wewe lazima hapo tunaibishana hapa, mgonjwa yupo. Utaratibu wa kazi, matakwa ya kazi hayasemi hivyo. Sisi wa kuelewana kama wataalamu tunaanza kujibishana, mgonjwa yupo hapa. Unaleta picha gani? Wewe mbona sio muelewa?
Sasa kila mtu ametibu mmoja mmoja, wewe bibi ameondoka tena saa 6. Umemtibu.
Haya, na wewe mama leo katoka Mbagala leo aliyosema umpe dawa ya kupata ujauzito, hujamtibu wewe.
Sasa mwelewa nini? Huyu hapa niachie mimi nikamtibu tena vizuri kiustaarabu kabisa.
Wewe sikiliza. Sisi hapa kazi zetu lazima tujiheshimu, sisi tunapigana kelele. Unielewa? Tupeane utaratibu ulio mkawepo sahihi.
Sasa nyie mnajibishana nini?
Wewe hapo soko, wewe hapo soko. Mimi nitakuua sasa hivi. Dada mimi nitamuua huyu.
Dada huyu uwezo wa kuniua mimi hawezi. Uganga wenyewe nimemfundisha mimi hapa.
Huyu ndo hamna kazi. Dawa zake za UTI za kutoa watu mimba, huyu hapo za kitoto. Hamna kazi huyo.
Huyu nimemfundisha mimi uganga wenyewe.
Wewe mpumbavu ni umemfundisha nani? Mimi amenifundisha mzee Magema tundulu. Wewe umenifundisha mimi uganga.
Dada, huyu ajue anachojua. Huyu hapa ajue anachojua hata kimoja. Ajue kutibu mtu. Huyu hapa.
Wewe hapo sio muelewa. Angalia nywele hujanyoa kwa pale huko nywele mganga anyoa nywele.
Waganga kwangu mimi hawana maana. Waganga wanalala na wake za watu, hawana utu. Viungo vya rubineti dili, tumwogope